Ni aje? E bana, leo tumechill kitaa mitaa fulani hivi ambayo you close shanifahamu. Sasa tunakwenda kujadili maswali, baadhi ya message ambazo huwa zinakasirisha mara kwa mara kama ishawahi kukutokea. Kwa mfano umechill zako unacheki bando, kama kuna vitu na peruzi Instagram, Facebook, Twitter na TikTok, ghafla tu message inaingia namna hii: umebakiza asilimia 75 ya kifurushi chako. Aki hivi kuna ile feeling ambayo huwa unaipata, eh? Ukiweka kando hiyo hapo, kuna ile moja umechill zako pia uko busy unafanya mishe zako kwenye simu, mara unatumiwa message hii hapa, nitumie kwenye namba hii. Afu wakati huo umetoka kuongea na mtu wa maana kabisa, dili lako fulani hivi ambalo inabidi ulikamilishe. Sasa unaanza kujiuliza, huyu amebadilisha namba ama imekuwaje? Mbona imekuwa ghafla na mimi hajaniambia? Hizo mambo ambayo mnatuma hizo message, basi jaribuni kuacha basi, hiyo haileti maana, kwa sababu kuna vitu fulani hivi huwa vinayeyuka ghafla. Alafu kuna ile nyingine umechora zako mkeka wa maana, umeandika madini ya maana, umeandika 1 2 3, message ndefu umeandika, umejielezea mwenyewe, ushajimaliza yani, afu unasubiri majibu. Yani ghafla tu unakutana tu najibu tu NOP. Sasa unaniuliza ile message lote ile refu ile barua ile mkeka nilolichora, afu inakuja NOP. Aki kwa kweli huwa hiyo huwa kama inakasirisha hivi, ama wewe unaonaje hiyo? Afu pia kuna nyingine ambao utashangaa umetulia zako vile, yani hauelewi, yani kwanza mfukoni ramani haisomi na wewe mwenyewe bado hujasomeka, umeona? Afu unaambiwa tu bwana message, unajua ile unakimbilia, unafikiri labda ni muamala. Aki wanakuambia bwana, unakumbushwa kulipa deni lako, yani deni lako kama shilingi kadhaa. Sasa deni na madude ambao ulikuwa unafikiria mawazo, yani wewe mwenyewe mpaka mwenyewe una confuse. Lakini hivyo ndo miongoni mwa vitu ambavyo vinatokea, kwa sababu maisha lazima yaendelee, na nyakati zote ambazo tunazipitia lazima tujue kwamba sisi wenyewe tunahusika. Kwa hiyo kama kuna message ambayo ushawahi kutumiwa ikakukasirisha, ikakugafirisha, alafu kuna message nyingine ambazo inabidi uzishtukie mapema. Utashangaa mtu anakutumia bana, kuna dili la wazungu, mimi sitaweza kulisimamia, uende ukalisimamie wewe. Dili? Message hii wewe lazima ukasirike. Mtu achaje hela mkwanja shilingi, alafu akuachie wewe, alafu mtagawana 10%. Aki, yani mngachoka kwa kweli. 10% dili la wazungu. Wazungu wewe upate dili la wazungu Serengeti huko, wewe usiende kuona wanyama wale wa Serengeti, twiga, simba wa Serengeti, kisa toses. Tuache utani bana. Ya, na inakuwa hivyo, lakini kuna muhimu sana wa kucheki message, na ndio maana mara kwa mara polisi wamekuwa wakitukumbusha hakikisha namba ambazo unatumiwa ni zile namba ambazo ni za wahusika. Kwa hiyo kuna namba nyingine usipoangalia unaweza ukapigwa na wewe ukapigwa na wewe ukapigika. Yaani message inakuja kwa mtego na wewe unaingia kwenye mtego. Kwa hiyo usiingie kwenye mtego bana, shanifahamu. Naitwa Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe, place to be. Kwa muda na nguvu nite Dizo Click.